Wa hali ya barabarani ikiletwa kwako na Advisor Superboy. Kule maeneo ya Jongomeo kuna msongamano wa mapepo ambao umejaa njiani kuleta ajali. Kwa hivyo kuwa mwangalifu kwa kuomba, hasa wale watenda dhambi, kwa maana mnaweza patwa na bwana kifo ani kupitia kwa ajali. Kwa kweli vile nimezungumzia kuhusu ajali, kuna madhabahu mengi ambayo watu wameweza kuteka mahali tofauti tofauti. Kwa hivyo tunapokuja nitaweza kuzungumzia kidogo kuhusu mambo ya altars, yaani madhabahu, na kwa hiyo ambayo niko nazungumzia ni madhabahu ya nini? Ya ajali. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tukikuja katika madhabahu tunaona kuwa madhabahu mengi ya ajali huwa inawekwa kwa junction, yaani mahali ambapo njia mingi zinafanya nini, zinakutana. Watu wanaamini sana kuna madhabahu ambayo yameweza kufanya nini, yenye yameweza kuwekwa kwa junction. Na hata mimi pia nikiangalia ni ukweli, kwa maana kuna watu ambao kuna madhabahu mbalimbali na akijua akimwaga mahali fulani damu anajua kuwa mahali fulani kwingine haka afaa nini, haka anatajirika. Lakini mpenzi mtazamaji, mi kitu yenye nakwambia tu nasema tu, ukiomba utafanya nini, utaweza kuwa katika kiwango kizuri ama you will be safe somewhere. Kwa hivyo tena ninapozungumza tena, hata tunapoona tu mji wa Sang'alo kweli kwa wiki moja kumekuwa na vituko mingi sana. Tunapoona siku ya Jumatatu kuna wanafunzi ambao walijaribu kweli kufanya strike. Kwa hivyo hata kwa walimu pia na wanafunzi, kitu ambayo inafaa kuelewana, maana mambo ya kuumizana haina maana sana. Kwa hivyo mtu ukiwa mwanafunzi usiweze kwenda na kikundi ama nini, kwa maana kuna mahali mtu fulani haka anafanya hiyo jambo, anajua tu kitu fulani ikifanyika nitakuwa katika hali iliyo nzuri. Kwa hivyo tena siku ya Friday tunaona kuwa kuna mshukiwa ama mtu ambaye aliweza, kuna mwanafunzi fulani ambaye aliweza kuchukuliwa simu mahali fulani, na kuna mtu ambaye aliweza kushukiwa kuwa ni yeye mwenye aliweza kuiba simu, na tunapata kuwa yule kijana aliweza kupigwa kichapo cha mbwa msikitini, lakini kwa bahati mzuri alikuwa na Mungu wake, hakuweza kufanya nini, hakuweza kufariki. Kwa hivyo ninapoona kuna mtu ambaye anataka tu damu ikaweze kumwagika mahali fulani ili akaweze kufanya nini, akaweze kufaidika. Alafu kisa kingine tu, kwa hiyo wiki yenyewe tunapata kuwa kuna mtu aliweza ameenda kujiburudisha kwa bapo, na alikuwa na gari yake hapo nje, na alipotoka kwa baa akapanda kwa gari yake, bila alielekea njiani akaweza kufanya akamiss control, bila miss control akapita na wamama watatu, lakini wale wamama watatu kwa bahati mzuri hawakuweza kufanya, hawakuweza kufariki. Cheki vituko kama hizo, lakini mimi nikisema ukiomba tu utaweza kuwa katika njia iliyo shwari. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, misingi na madhabahu iko tofauti, kwa maana tukikuja katika misingi utapata kuwa kuna misingi ya Mungu na kuna pia misingi ya shetani, na ziko katika kategori tofauti tofauti. Katika misingi ama katika madhabahu, sorry, kwa madhabahu kuna madhabahu pia ya traditional, na mimi kwa traditional unapata kuwa kuna wazee ambao walikuanga na virungu. Unaona mzee ama baba akionyesha mtoto kirungu akisema, we mtoto enda na utarudi, jua kuwa amefanya nini, amemlaani. Hujui hiyo kirungu kuna madhabahu ambayo yako kwa hiyo kirungu, ama kuna viti ambapo wazee wa zamani walikuwa wanakalia viti vya miguu tatu. Hiyo pia mi naangalia hiyo ni madhabahu, kuna nguvu ambayo ziko kwa nini, ziko kwa hiyo kiti. Kwa hivyo kuwa sana mwangalifu sana, omba na Mungu ataweza kufanya nini, ataweza kusaidia. Na huo umekuwa usalama wa hali ya barabarani ikiletwa kwako na Advisor Superboy.